Movie yetu leo inaanza, tunamwona bidada akilalamika sana, tena kwa hisia kali mno. Huyu mchawi anajipenda mwenyewe, ameniharibia amani ya moyo wangu. Wewe sio mama yangu na haufai kuwa mama kabisa, wewe ni mchawi. Da, amemtupia mama yake maneno makali sana kiasi cha kwamba hata mimi mwenyewe pia amenigusa. Wakati huo huo tunaona majirani wakijitokeza na kumwambia, Imutinia, kwa nini unamfokea mama yako kama mtoto? Usiniite hivyo. Yaani ndani ya hii movie kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Ningependa uitazame mpaka mwisho then uniambie nani wa kulaumiwa. Lakini kabla tujaendelea, kwa moyo unyenyekevu kabisa ningekuomba uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Mentalix Recap, then ubonyeze alama ya kengele ili uwe unapata video zetu kila tunapoziachia. Sasa hapa tunadondoka moja kwa moja mpaka mjini London, na huku tunakutana na bidada mmoja hivi ambaye anaitwa Imutinia akiwa anajishughulisha na masuala yake ya fashion. Lakini huku London yeye mwenyewe anapenda kujiita jina la Jess, amebadilisha jina kabisa. Wakati akiwa na shughuli zake nyingi za kuandaa na mitindo wake pale kwa ajili ya kupiga picha, rafiki yake mmoja hivi ambaye anaitwa Anna akamuita, Jess, simu yako inaita. Lakini Jess akaipuuza na kufocus na kazi yake. Baada ya hapo tunamuona akiwa zake klabu, huku pembeni yake huko shoga yake Anna na wenzake wengine hivi kadhaa. Hapo hapo tunamuona akipokea ujumbe kwenye simu yake. Ghafla sura yake imebadilika, yaani ni kama amepokea taarifa fulani hivi ambayo sio nzuri. Kutokana na kelele za klabu akaamua kurudi zake nyumbani chap na kuplay ule ujumbe wa video ambao alikuwa ametumiwa. Ujumbe ulikuwa unatoka Nigeria, na hapa tunamwona dokta akiongea akisema kwamba sikupenda kukutumia ujumbe huu kwa njia hii, lakini napenda ujue kwamba tumepambana sana kadri tuwezavyo, ila kutokana na matatizo makubwa ya kansa aliyokuwa nayo mama yako tumeshindwa kabisa kuokoa maisha yake, na maanisha mama yako amefariki. Kisha daktari akamwambia kuna ujumbe fulani hivi wa video ambao mama yako aliuacha, alitamani sana utazame. Sasa bwana, hiyo video aliyoiacha mama yake ilikuwa ikimwonyesha ikisema kwamba mwanangu Imutinia, kama unatazama video hii, kaa ukijua kwamba nimekufa binti yangu, naomba unisamehe kwa kosa lolote nililokufanyia. Wewe ndio binti yangu wa pekee na ninakupenda sana. Wewe ni mwanangu na haikuwa dhumuni langu kufanya yote hayo. Nilifanya hivyo ili uweze tu kufanikiwa. Naomba urudi Nigeria tuweze kuweka mambo sawa. He, mwanzo kulikuwa na taarifa kwamba amefariki, lakini hapa klipu yake ilikuwa ikimtaka arudi Nigeria kwa ajili ya kusuluhisha jambo. Inaonekana kuna jambo zito sana baina yao. Akisha mama akamaliza kwa kusema, uje unizike mwanangu, sina mume, sina rafiki, wewe ndio kila kitu kwangu. Acha nikukumbushe tena, kwenye hii movie bwana kuna matukio mengi sana ya kusisimua, na kusi twende pamoja ili tuweze kujua ni kipi kilijiri huko mbele. Haya, sasa tuendelee. Baada ya kupokea ujumbe wa mama yake, hapa tunamuona Imutinia akiwa zake airport akisindikizwa na rafiki yake Ana. Sasa kumbe Imutinia hajarudi nyumbani kwao kwa zaidi ya miaka 12 na leo ndo anaenda nyumbani sasa. Lakini cha kushangaza, alimficha rafiki yake Ana, hakumwambia sababu kubwa inayompeleka Nigeria. Alichomwambia ni kwamba anaenda kukaa wiki moja tu, hivyo Jumanne ijayo atakuwa amesharudi. Basi wakakumbatiana pale airport kisha akasepa zake. Sasa baada ya kutua Lagos Nigeria, kulikuwa na dereva taxi hivi ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili yake, na leo amekutana na dereva muongeaji kichizi yani. Madamu hatuwezi kupaki gari mahali ukachukua hata zawadi zawadi fulani hivi kwa ajili ya nyumbani, au hata mkate, koka, maana hujakuja na kitu chochote wewe. Lakini mrembo akamwambia, wewe nipeleke moja kwa moja tu nilipokuambia. Lakini Imutinia inaelekea kutaka kabisa kufika nyumbani. Yeye alitaka apelekwe moja kwa moja mpaka hotelini. Kisha tunamuona akipokea simu. Hello doctor, unaweza kunitumia anwani ya hapo hospitali? Dokta akamwita Imutinia. Binti akasema hapana, usiniite hivyo, naomba uniite Jess. Inaelekea huyu bidada anataka kujitenga kabisa na mazingira aliyotokea, kiasi cha kwamba mpaka jina amebadilisha. Dokta akamwambia sawa Jess, hamna shida, ila kwa sasa naona muda umeenda sana, na hapo hospitali ikishafika mida ya saa 12 haturuhusu mtu kuingia, kwa hiyo naomba tukutane nyumbani kwenu tu. Bidada akakataa kabisa kufika nyumbani kwao, akamwambia dokta, mimi nitafikia kwenye hoteli ambayo inaitwa West Bridge, kwa hiyo naomba tukutanie huko. Daktari alikubali, lakini akamwambia Jess, mwache dereva akulete mpaka hospitali, kuna dokumenti fulani hivi inabidi nikukabidhi kwanza. Unajua dereva alimpeleka wapi? Alimpeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwao ambako alikuwa hataki kabisa hata kupaona wala kukanyaga. Bidada akaanza kuongea, we dereva una kichaa nini? Sikukuambia unilete hapa. Dereva ndo kwanza elewe, anashusha mizigo tu, tena anaongeza na spidi kabisa. Baada ya kufika, ndugu si wakamuona bwana, wakaanza kumkumbatia nini, lakini bidada hataki kabisa. Euwe, Imutinia amekuja. Ah mwanangu, ah jamani, njoni mumuone. Basi majirani wakamzunguka pale.
Mara huku anashikwa nywele, mara huyu anamshangaa. Yaani dakika zero tukashakuwa star hapo mtaani kwao. Haya sasa, mpeni nafasi, mpeni nafasi. Kisha huyu mama akaanza kulia, akawa anasema, Imutinia, kama mama yako angekuwa hai leo angefurahi sana kukuona. Huyu mama hapa akamwambia twende ndani basi. Bidada akagoma, akasema hapana hapana. Baada ya hapo tunamwona yule dokta ambaye tulimuona kwenye klipu mwanzoni kabisa akitoka ndani, na huyu anaitwa Dr. Ayo. Sasa hapa Imutinia kumbe halitaki ile jina. Sasa hapa Jesse akamwambia Dr. Ayo, unaweza kunisaidia mizigo yangu maana naona ameingiza humo ndani. Kisha Dr. Ayo akasema, tafadhali Jesse, tunaweza kuingia ndani? Jesse bado akawa anasisitiza, naweza kupata mizigo yangu? We nipe tu mizigo yangu niweze kuondoka, maana nina siku tatu tu hapa. Dr. Ayo akamwambia, umesahau hapa ni wapi? Ina maana ukumbuki chochote kuhusu hapa au mama yako? Hautaki hata kufanya ibada ya mazishi kwa ajili ya mama yako? Basi bidada akamwambia, naomba basi nipatiwe hizo karatasi niweze kusaini niondoke. Wakati dokta anaondoka kwenda kuzichukua, mama wa watu amerudi akawa anamwambia, mwanangu, najua umemisi sana chakula cha nyumbani, nimekuandalia chakula kitamu, utafurahi. Si unajua mimi ni mpishi mzuri eh? Lakini Jesse aligoma hata kupewa kiti tu cha kukaa. Japokuwa alikataa, lakini bi mkubwa akaenda kumletea chakula hivyo hivyo. Basi daktari akamletea hizo karatasi. Jesse akamwambia, tafadhali naomba nikae mbali na hawa watu, yaani naelekea akipaona hapa nyumbani anajua na kumbukumbu mbaya sana kichwani mwake. Basi akaingia ndani ya gari. Bi mkubwa wa watu akarudi pale akamgongea Jesse kwenye kioo, akawa anamwambia, Jesse nishushie kioo. Bidada akashusha. Jesse, unataka kuondoka bila kula jamani? Maza akamwita mtu, Esa Modi ame, leta iko chakula. Chakula kikaletwa pale akakabidhiwa Jesse. Binti yani hapendi kabisa mazingira ya hapa, lakini mbona watu hapa wanamuonyesha upendo kiasi hiki? Anyway, ngoja tuendelee, tutaelewa tu huko mbeleni. Sasa hapa wakiwa wanaelekea hospitali, Dr. Ayo alikuwa ana vibe kichizi na ngoma za Kinigeria. Wakati huo bidada alikuwa ametulia zake, hana hata story. Kisha dokta akaanza kujiongelesha pale. Vipi Jesse, mbona uko kimya sana? Unajua kipindi huko Uingereza mama yako alikuwa akitafuta kila njia kuweza kuwasiliana na wewe, lakini ilikuwa ni ngumu. Na unajua nimepata vipi namba zako? Ni baada ya kupitia kwenye mitandao yako ya kijamii. Nimepekua pekua huko nikapata namba yako, lakini baada ya kupitapita Google nikaja kuona kwamba wewe ni designer mkubwa sana Uingereza, unafanya kazi katika kampuni fulani hivi ya Vogue. Da, hongera sana. Basi bidada kama akaanza kuingia kwenye mfumo hivi kutokana na mazungumzo ya mchizi. Dokta akawa anamwambia, lakini mama yako sijamwambia yote hayo, nilimdanganya nikamwambia kwamba wewe ni daktari Uingereza. Baada ya hapo mchizi akaanza kumsifia mama yake Jesse. Ah, kiukweli mama yako alikuwa na roho nzuri sana. Lakini Jesse hakutaka kabisa kusikia habari za mama yake. Akamwambia acha maneno mengi bwana, hebu nipeleke hotelini kwanza. Basi akafika hotelini na dokta akamsaidia kushusha mabegi pale. Akataka kumpeleka mpaka room. Jesse akamwambia no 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 no, nitaenda mwenyewe. Ah, dokta akasema sawa, ila usisahau kunipigia simu kesho ili uweze kufika hospitali. Kisha akamwomba daktari ampe location ya mahali ambapo watamzika mama yake. Dokta akamwambia, kisha akamwambia nataka ya mambo yafanyike haraka sana, maana nina siku tatu tu hapa. Dokta akamwambia mama yako hakutaka kuzikwa kwenye makaburi ya watu wengi, so kuhusu sehemu ya kumzika tutajua hiyo kesho tukikutana. Baada ya hapo Jesse akaingia zake hotelini. Wakati dokta anataka kusepa akamwita, "Hey Jesse, chakula chako." Lakini Jesse hakutaka kabisa hata kugeuka nyuma. Hapa tunamwona Jesse akiwa ndani ya hoteli, akachukua simu na kumpigia rafiki yake Ana ambaye yuko zake London. Akamwambia kwamba mama yake amefariki. Kisha Ana akamwambia, "Oh Jesse, pole sana rafiki yangu, kwa nini sasa hujaniambia kama umeenda kwenye msiba mama yako?" Jesse akamwambia sikutaka kuharibu mudi yako kabisa. Wakapiga stori zao mbili tatu pale, ndio hivyo tena. Wakati huo Jesse alikuwa akivuta sigara, na nahisi kwenye movie atakuwa amevuta sigara nyingi sana, ila nimebeti tu kwa hilo, na tutaona kwa nini yupo hivi. Ana akawa anamfariji akimwambia usivute sigara bwana, nenda kapumzishe kichwa. Siku inayofuata asubuhi na mapema sana, Jesse akaingia zake hospitali, na hapa anakutana na Dr. Ayo akiwa amemchangamkia kichizi yani. Oh Jesse, karibu sana, nimefurahi sana kukuona hapa, tunaweza kuingia ofisini? Lakini Jesse alikataa na kumwambia kwamba nakusubiri hapa hapa mapokezi. Dr. Ayo akamwambia unajua hii sehemu hapa sio rasmi sana kukaa na kuweza kuongea, na kuomba twende tu ofisini. Ila huyu mwamba kwa namna anavyomvutavuta Jesse, yani mpaka Jesse akakubali kuingia ofisini. Ila si bure, huyu mwamba kuna kitu anataka kukijua au kukifanya kwa Jesse. Kisha tunamwona Jesse akitoa zile karatasi ambazo amepewa azisaini. Basi dokta akawa anamwambia ni muhimu sana kwangu kujua uhusiano wako wewe na mama yako, nahitaji uniambie please please please, ni muhimu sana, na hiyo ni kwa sababu ya mambo ambayo tunayashughulikia hapa. Jesse akamjibu Dr. Ayo, tafadhali sana, siwezi kuzungumzia hayo mambo. Wakati wakiwa kwenye mazungumzo yao, mara ghafla mlango ukagongwa.
Kisha Dr. Ayo akasema ingia. Huwezi kuamini bwana, kumbe ni mama yake Jesse ndo ameletwa. Yaani hapa sasa ndo movie linaanza. Mama akamwita mwanae Imutinia. Jesse aligeuka na kupiga ukunga huo, yaani kama ameona mzimu vile. Yaani alinyanyuka kwenye kiti akasema hapana, hapana, wewe uliniambia kwamba mama yangu amefariki. Dr. Ayo akamwambia samahani sana, hata mimi mwenyewe nilijua kwamba amefariki. Yaani huu ni kama muujiza mama yako kuwa hai, lakini mama yako anasumbuliwa na kansa ambayo ipo kwenye steji mbaya sana, na hii ni kama nafasi yake ya mwisho kukutana na wewe. Anataka kukuona tu, na kama tusingefanya hivi huenda hata usingeweza kuja Nigeria wewe. Sasa Jesse ni kama amechanganyikiwa, akawa anaulizia ina maana hata kule nyumbani wanajua kama mama amefariki? Dr. Ayo akamjibu ndiyo. Na dereva je? Dr. Ayo akajibu tena ndiyo, pia dereva. Ngoja kwanza, unataka kuniambia kwamba nilipofika nyumbani jana mama alikuwa ndani? Dr. Ayo akamjibu ndiyo. Jesse akamwangalia dokta na kumwambia umenidanganya hivi ili niweze kuja Nigeria? Dokta akamjibu hapana, hapana, umerudi nyumbani kwa sababu ya mama yako. Jesse akajibu she is not my mother. Imutinia, mimi ni mama yako. Mama ameongea kinyonge sana. Dokta akaanza kumpoza Jesse, mbona unamchukia mama yako kiasi hiko? Huyu mwanamke amekuwa mwema sana kwangu. Basi wakati dokta anaongea hayo, kumbe alikuwa akimtibua kichizi Jesse. Akatoka kwa spidi kisha akampiga kikumbo mama yake. Ikabidi daktari sasa amfuate nyuma. Maskini mama wa watu naye anazidi kulia tu, mwanangu njoo, Imutinia, Imutinia. Imutinia akaondoka zake, mama akadondoka chini na kupoteza fahamu. Wakati Jesse alipotoka nje, mvua ilikuwa ikinyesha sana. Dr. Ayo akamfuata na kumkinga na mwamvuli. Akamsisitiza sana Jesse aweze kurudi hospitali, lakini Jesse akagoma. Hapo hapo tunamuona muuguzi mmoja hivi ametoka nje, ile kufika tu akamnongoneza Dr. Ayo, mama yake amedondoka ndani. Dokta akarudi ndani mbio kwa ajili ya kwenda kuangalia ni kipi kimetokea. Imekuwaje mtoto hana hata huruma hata kidogo kwa mama yake? Huyu mama alimfanya nini mwanaye? Wewe usiondoke, utaelewa tu. Na wakati huo dokta alikuwa ameshamwambia kwamba mama yako alijipigiza kichwa chini wakati alipokuwa na kukimbilia nje. Na Dr. Ayo alimwambia kwamba mama yako ameugua kwa muda mrefu sana, na yeye ndo dokta wake siku zote. Na mama yake alikuwa akifanya kazi sana, lakini alishindwa kulipa bili za hospitali kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo majirani wa huyu bi mkubwa kumbe walikuwa wakimpa chakula dokta, yani kama vile malipo ya kumtibia mama yake. Sasa baada ya Jesse kuambiwa yote hayo, akaanza kulipa bili za mama yake, na kama endapo atashindwa kulipa, kuna matibabu makubwa ambayo kama hayatafanyika basi mama yake atakufa siku si nyingi. Pia dokta alimwambia kwamba mama yake alishawahi kumwonyesha picha yake na kumwambia kwamba huyu mwanangu anaitwa Imutinia, yupo London, hawezi kurudi Nigeria kwa sababu ananiita mimi mchawi. Sasa hapa tumeshaanza kupata picha ni kwa nini dokta aliamua kumdanganya bidada mpaka kuweza kurudi Nigeria. Hapa sasa tunawaona wote watatu hapo nyumbani, na Dr. Ayo akawa anamuuliza Jesse, kwani mama yako amekufanya nini mpaka umchukie kiasi hiki? Mama yako alikuwa anataka kukuona na alikuwa akifanya kazi sana ili kuweza kupata pesa. Kabla hajamaliza Jesse akauliza pesa za nini? Dr. Ayo akamjibu, si kwa ajili ya kuja London kukuona. Ayo akasema tangu nimejuana na mama yako amekuwa mwema sana kwangu. Jesse akaona kama mchizi anamchanganyia mafaili hivi, akaamua sepe zake nje. Alivyotoka nje kama kawaida yake, akawa anatafuta sigara yake kwenye kibegi chake, kisha akaanza kuvuta. Hapa akaanza kuvuta hadi kumbukumbu za nyuma zikamjia. Wakati huo mama yake akiwa anamnyanyasa sana. Sasa hapa tunaona jinsi mama yake alivyokuwa akimsema mwanaye, wewe nenda kajitegemee, ikiwezekana usirudi kabisa huku. Wakati huo Jesse alikuwa akimuita mama yake, yani wewe ni jini, una roho ya kishetani kabisa. Mama yake akamjibu, wewe niite vyovyote unavyotaka, mimi shetani na paa, mi mchawi. Basi hapo majirani wenye huruma wakawa wanamwambia mama yake, mwache tu abaki. Mniacheni, kwani huyu ni mtoto wenu? Chukua mizigo yako haraka haraka haraka, kama ikiwezekana mtie na huyo Gabrieli humo humo, panatosha kabisa. Kumbe bi mkubwa alikuwa hivi, ila amemtaja Gabrieli hapa. Gabrieli ndo nani sasa? Baada ya kupaki kila kitu, Imutinia akamwambia mama yake, sasa naondoka na sitakanyaga tena hapa. Ona sasa mama anachomfanyia mwanaye. Sasa wakati alipokuwa anavuta sigara, kuna mtoto pembeni yake alikuwa akimtazama tu huku akiwa anatabasamu. Sasa sijui huyu ndo Gabriel mwenyewe au ni mtoto wake, mimi sijui, tutafahamu tu huko mbeleni. Baada ya kutazamana pale, akaamua kuondoka na kurudi ndani. Bidada alipofika ndani, dokta akawaambia wale majirani wengine waweze kutoka na kumwacha Jesse na mama yake. Mama alipomcheki binti yake akagundua kwamba anavuta sigara. Akamuuliza, Imutinia, siku hizi unavuta sigara? Lakini bidada akakausha huku akiwa anachezea simu kama vile hakusikia chochote yani. Akawa anazidi kuongea, Imutinia, nina furaha sana kukuona umerudi. Ngoja niwaambie hawa wakuletee. Kabla bi mkubwa hajamaliza kuongea, binti yake akajibu, hapana, sina njaa.
Hapo hapo mama akawa anamwambia mwanaye, mwanangu, nina maumivu kwenye mabega yangu pamoja na mgongo, naomba uje unifanyie massage, huenda nikawa sawa, na kuomba mwanangu. Sasa hapa Jesse ni kama vile akaingiwa na karoho fulani vikahuruma, akasimama na kumfuata mama yake, akaanza kumfanyia massage pale. Lakini hapo hapo Jesse akawa anaongea na mama yake. Msikilize sasa. Mama, kesho nitaelekea Lagos mjini, kisha Jumapili nitarudi zangu London. Nimeshalipa kila kitu hospitalini, pia nitakuachia pesa wewe pamoja na Dr. Ayo. Alafu tena pesa nyingine nitaacha kwa ajili ya mazishi yako. Pesa kwa ajili ya mazishi yangu? Ndiyo mama, mimi nataka kuondoka hapa Nigeria, siwezi kukaa. Wakiwa wapo katikati ya mazungumzo yao, tunamuona Dr. Ayo akiingia na kumletea bi mkubwa dawa. Hapo hapo Dr. Ayo akamwambia Jesse, hauwezi kuondoka kwa sasa kurudi London. Sasa hapa ndipo tulipopatia kipande kile cha utangulizi wa movie yetu sasa. Na tulimwona Jesse akilalamika sana juu ya mama yake na kumuita mchawi. Jesse akiwa na hasira sana akamjibu Dr. Ayo, hivi unaniona mimi ni mtu mbaya sana eh? Au unajifanya wewe unamjua mama kuliko mimi ninavyomjua? Namjua huyu mwanamke zaidi yako. Huyu mwanamke ni shetani na alishawahi kuniwekea sumu ili nife. Oho, kumbe mama alishawahi kumwekea binti yake sumu bwana. Dr. Ayo akashangaa kichizi. Mama naye akaanza kujitetea, Imutinia mimi, yani mimi mama yako ni mchawi kweli? Iyeo. Mama akachukua Bible na kuanza kuongea pale, hey Yesu, hey Yesu nisaidie. Wakati mama akiendelea kulalamika, Jesse akawa anasema, ulichukua kila kitu changu na kunifukuza nyumbani kwako. Baada ya kusikia makelele, majirani wakaingia ndani ghafla. Jesse akawa anaongea sasa, you are not my mother, na wala haufai kuwa mama, wewe ni mchawi. Majirani wakawa wanamwambia, Imotinia, mbona unamfokea mama yako kama mtoto jamani? Haujali hata hali yake aliyokuwa nayo. Usijaribu tena kuniita jina langu, nyinyi wote ni mashetani, mlipanga mbinu ili nife. Haya, kiko wapi sasa? Niko hai. Wakati huo Dr. Ayo haelewi kinachoendelea juu ya haya mabishano, amebaki akiwashangaa tu. Mara Jesse akamwambia Dr. Ayo, inabidi uondoke kabla hawaja kufanya kitu kibaya hawa watu. Dr. haamini kabisa. Mama anasema ni uongo dokta, usimsikilize. Sasa hapa dokta haelewi amwamini nani. Ikabidi amwambie Jesse, twende nikurudishe hotelini. Jesse akamjibu, kaa mbali na mimi, kisha akasepa zake. Mama akabaki akilia tu. Yaani mpenzi mtazamaji, hivi ni visa vidogo vidogo tu, lakini nyuma ya hii chuki ya mtoto kwa mama yake kuna jambo zito sana. Hapa sasa tunamwona Jesse akiwa zake mtaani, na hapa alikuwa akiongea na rafiki yake Ana kupitia video call, na huku muuza nguo anamzongazonga tu, ila kwa bahati mbaya mtandao ulikuwa unasumbua kichizi yani, kwa hiyo hawakuweza kuongea vizuri. Kama kawaida yake, Jesse akatafuta sehemu akajichimbia na kuanza kula mimoshi yake, huku mkoba wake ukiwa uko pembeni. Mama Jesse alikuwa haamini kabisa kama mwanaye angemtolea maneno yale. Sasa hapa alikuwa na majirani wakiwa wanamliwaza tu. Wakati huo mama Jesse alikuwa analia tu. Sasa huku Jesse alikuwa na msongo wa mawazo sana, akatazama saa yake akagundua kuwa muda umeenda sana. Ili achukue begi lake tu, anashangaa alioni waone wameshapita nalo, na kwenye begi kulikuwa na simu pamoja na vitu vingine. Basi Jesse akachanganyikiwa kinoma yani, akaanza kukimbia na kuvuka barabara huku akiwatafuta waliomuibia, sijui kama atawaona sasa. Wakati bi mkubwa akiwa anakunywa maji, akahisi kama kuna kitu hakipo sawa hivi. Unajua mzazi ni mzazi tu, na akili yake ikaenda moja kwa moja mpaka kwa mwanae, na akahisi kabisa itakuwa kuna tatizo limempata. Nahisi Mutinia kuna kitu kimemkuta, naomba mnipeleke hotelini alipo. Sasa sijui kama huyu Maza ni mchawi kweli au ni vipi, amejuaje sasa, ila tutaelewa tu. Hapa sasa tunamuona Jesse akiwa amechanganyikiwa, yani anachowaza hapa ni mkoba wake, pesa zake pamoja na simu. Wakati akihangaika kutafuta begi lake, mara wamekuja watu hawaeleweki eleweki hivi. Na huku nako mama yake Jesse ni mgonjwa kichizi sana, lakini alijitahidi kuvaa nguo zake, akawa anakohoa pale. Kisha akawaambia majirani zake, naomba mkanichukulie gari mnipeleke huko hotelini kwa mwanangu. Wakati Jesse akiwa zake barabarani, mara bi mkubwa akamuona mwanae. Subiri subiri, ikabidi ashuke. Imotinia, unafanya nini hapa? Tafadhali mwanangu, turudi nyumbani. Dasema mama atabaki kuwa mama tu, iwe isiwe. Kisha wakarudi mpaka nyumbani. Sasa wakiwa wako nyumbani sebleni, bi mkubwa akawasha zake taa, na kumbe Jesse alikuwa akilia tangu asubuhi, yani mpaka sauti imemkauka. Sasa hapa mama akamwambia mwanae, mwanangu, umelia tangia asubuhi, tafadhali nyamaza, kaoge, ubadilishe hizo nguo, fanya hivyo mwanangu, usijisononeshe kiasi hiko, utaamsha homa mwanangu. Yani hapa mama ni kama vile alikuwa akimpigia mbuzi gitaa, kwa sababu binti yake alikuwa akimpuuza tu. Baada ya hapo mama akasogea pembeni na kukaa. Jesse akaanza kupekua pekua pale kwenye mkoba wake kuangalia kama atapata simu yake. Sasa sijui alikuwa akidhani kwamba imepotea kichawi au ni vipi. Wakati huo mama alikuwa akimwangalia tu, kisha akachukua simu yake na kumwambia, tumia simu yangu, unataka kumpigia baba yako mkubwa eh? Ulimwambia kama umerudi lakini. Wakati mama anauliza yote hayo, Jesse alikuwa amekula wambuzi tu. Kisha maumivu yakamwanza tena bi mkubwa.
Akawa anaugulia pale. Basi mama yake na Jesse akaanza kupiga kelele pale kutokana na maumivu aliyokuwa akiyapitia, huku akijishika kichwa na kiuno. Basi akiwa kama mtoto akachukua ile simu na kumpigia dokta, akawa anaongea naye sasa. Hello mama, naona ameanza kulalamika maumivu hapa na mimi sijui hata la kufanya. Anaongea na simu huku akimcheki bi mkubwa akiugulia tu maumivu. Basi dokta alimpa maelekezo afanye kitu fulani ambacho kingeweza kumsaidia. Basi baada ya hapo Jesse akamjulisha Dr. Ayo kuwa majira ya asubuhi ameibiwa pasipoti yake, pochi, simu, yaani mkoba mzima umetembea. Kisha akakata simu. Sasa kwa kuwa binti hamjibu chochote mama yake, mama ikabidi amuite mtoto wa jirani tu. Ei Mose, ei Mose. Jesse akasema kaa tu nitaenda mimi. Mama akasema asante mwanangu. Mwisho wa siku Jesse aliamua kumsaidia mama yake. Basi akafika zake ndani, akawasha jiko la gesi na kubandika birika la chai pale. Ghafla tunamwona mtoto akija jikoni na kumkumbatia. Huyu mtoto atakuwa ni nani? Ni mwanaye au ni nani? Lakini mtoto alimuita sister. Jesse kageuka. Oh Mungu wangu, unafanya nini hapa? Na wakati huo huwezi amini dogo alikuwa akivuta sigara bwana. Basi ikabidi amnyang'anye na kumpiga marufuku, kisha akamwambia aondoke. Aha, ni kwa sababu huyu mtoto alishawahi kumuona Jesse akivuta sigara na yeye akaamua kuvuta. Hapa tunamwona Jesse na mama yake wakiwa wamelala. Sasa ngoja turudi nyuma kidogo tuone mambo yalivyokuwa kati ya mama na mtoto. Hapa tunamwona Imutinia akiteswa sana na mama yake. Na hapa mama yake alimpigiza Jesse kwenye kochi, kisha akaanza kumtolea maneno makali sana. Aidha nife mimi au ufe wewe, hauwezi kuolewa, labda niwe nimekufa. Hapa Jesse anamwambia mama yake, we kufa tu, kufa kwa sababu nataka kuolewa na naondoka hapa nyumbani. Mama akamrudisha kwa nguvu, yani alimtupa mpaka kwenye kochi. Unajidanganya Imutinia, usinijaribu, usinijaribu kabisa. Kama unataka kunijaribu utanijua mimi ni mtu wa namna gani. Jesse akasema, na kujua wewe ni mchawi na kuchukia sana. Mama akakubali, ndiyo mimi ni mchawi, na paa na ungo usiku, ninalala makaburini, na usijidanganye ukadhani kwamba utaolewa katika umri huo. Wewe una kichaa sana, una miaka 19 tu na unataka kuolewa katika umri huo? Ah, no, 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 no. Sasa wakati ugomvi wa mama na mtoto unaendelea, tunaona kundi la watu wanaingia wakiwa wamemsindikiza mchumba wa Jesse sasa. Huku bi mkubwa anasema hapana, huwezi kuolewa. Yaani katika umri kama huu unakimbilia wanaume, utapata mimba uzae watoto, kisha unipe tabu ya kulea wajukuu. Hakuna na ushindwe. Ujinga huo sio kwenye nyumba yangu. Unataka uharibu maisha yako kwa ajili ya yule muhuni? Jesse anatabasamu huku chozi linamtoka. Akamwambia mama yake, you are too late. Yaani bi mkubwa ameshachelewa. Akamwambia kwamba ana mimba. Unasemaje wewe? Mimi nina mimba. Mama akabaki anashangaa tu. Sasa hata majirani pia nje walikuwa wakiongea, yaani haka katoto na umri huu kameshaanza kufatwa na wanaume mpaka nyumbani jamani. Du, yani hawa ni wambea. Wakati wakiwa wanapiga umbea, mara akasikia mivyombo ikiangushwa angushwa ndani, ikabidi wakimbilie ndani chapu. Huku ndani sasa mama amemkaba mwanaye na kumshushia kipigo cha mbwa koko, alimpiga mpaka mateke ya tumboni. Na wakati huo Jesse alikuwa na mimba. Sasa majirani waliwaamulia. Bi mkubwa akachukua bahasha na kumtupia Jesse na kumwambia, baba yako mkubwa amekulipia karo ya shule, utasafiri kwenda Uingereza baada ya wiki 2, na hiyo mimba lazima itolewe, na ukishaondoka tu nitahakikisha na msaka huyo boyfriend wako na nitamuua kwa mikono yangu miwili na kuapia kwa Mungu. Yani hili tukio limenigusa kichizi yani. Basi bi mkubwa huwezi amini alisema kwamba kama ikitokea Imutinia atamzuia kumuua huyo mwanaume, basi hata yeye mwenyewe pia kifo kitakuwa upande wake. Aisee. Basi hapa Imutinia alilia kwa uchungu sana.
Hapa tunamuona Imutinia akiwa ameamka sitting room, ambapo ndipo alipolala usiku kucha, nywele zake zikiwa zimechanguka changuka. Akawa anasikia kelele nje ya nyumbani kwao, na huko nje kulikuwa na binti ambaye alikuwa anatarajia kuolewa, so alikuja kununua shanga hapa.
Hapa tunamuona kila mtu akiwa na furaha. Jesse akawa ametoka nje. Watoto wa pale mtaani wakamfuata kumsalimia. Auntie Imutinia, tunapenda mavazi yako na nywele zako ni nzuri. Uko poa lakini. Jesse akiwaona hawa watoto anakumbuka wakati alipokuwa akiwafundisha hawa watoto kusoma na kuandika. Na wakati huo huo mpenzi wake alikuwa akija pale kwa ajili ya kumuona tu. Sasa hapa tunamuona Dr. Ayo amekuja nyumbani kumcheki mama. Akamwona Jesse amesimama nje ya nyumba yao. Akawa anatabasamu na kumtania. Kisha Dr. Ayo akamwambia, "Oh, usijali, nitakurudisha Hotelini leo. Mama, mama. Yaani nahisi Jesse atakuwa anashangaa sana huu ukaribu wa dokta na mama yake. Kisha Dr. Ayo akamuuliza, usiku wako uliendaje Jesse? Jesse alitikisa kichwa tu. Yaani watu wa hapa wao wanamkubali sana Dr. Ayo. Wakimuona tu wanajawa na furaha sana na ni lazima wampe msosi. Na hapa lazima watamwandalia chakula. Dakika hiyo hiyo bi mkubwa kama kuna kitu vile akawa anaongea, sauti ilikuwa haitoki. Akamwambia dokta, niitie Mutinia. Jesse, mama yako anakuita huku. Ana shida gani? Hivi amekula huyu? Akamjibu nahisi. Bi mkubwa akafungua mdomo. Dokta akamkagua pale akasema ana shida kwenye koo lake. Huyu mama bwana anajaribu kusema kitu lakini sauti haitoki kabisa hapa. Kisha dokta akamwambia Jesse, kama umeshajiandaa naweza nikakurudisha hotelini sasa hivi. Jesse akasema sawa, kisha akaingia zake ndani kuchukua vitu vyake. Sasa wakiwa wako kwenye gari kuelekea hotelini, yule bi mkubwa kama kawaida alileta chakula pale kwa ajili ya Dokta Ayo na akakichukua akawa anaongea na Jesse. Imutinia, mama yako atakuwa sawa tu. Kisha bi mkubwa akasepa. Wakati Jesse anavaa mkanda, dokta akamwambia ngoja nikusaidie. Jesse akamzuia, thank you. Sasa wakafika hotelini, lakini kabla Jesse hajashuka kwenye gari alihitaji msaada kutoka kwa dokta. Akamwambia anahitaji kwenda mjini kuchukua simu na sitaki kwenda peke yangu, nataka unipeleke. Dokta Ayo akacheki ratiba zake pale akamwambia okay sawa, hamna shida, tutakuwa pamoja kwa zaidi ya masaa 2 hadi 3 hivi. Jesse akamwambia thank you, thank you. Dokta akamwambia basi fanya chapu, chakula kisije kikapoa. Jesse akamwambia au kama vipi tupandishe wote room tu, utaenda kula chakula chako huko huko juu. He, hivi huyu ndo yule Jesse ambaye siku ya kwanza walipokutana alimgomea kabisa kumsindikiza mpaka room kwake. Hapa akawa anamwambia bora twende tu, maana nataka kuoga, kutuma some emails. Dokta akakubali chapu. Najua kwenye akili yako shawa za kitu, lakini hapana bwana, sivyo unavyofikiria. Dr. Ayo akiwa anatazama mpira, Jesse chapo akaja kuchukua laptop yake. Jamaa macho yapo kwenye TV tu. Na muda huo huo Jesse alikuwa akiongea na rafiki yake Ana kwa video call. Ana anamwambia kwamba amemsaidia kutoa taarifa ubalozini kwamba amepoteza pasipoti yake na kila kitu. Jesse akawa anaongea, mama yangu hajafa bwana Ana, ila anakufa. Wanaongea huku Jesse akiwa anaendelea zake kuvaa. Tunasikia sauti ya Dr. Ayo. Go! Ana anauliza, mbona kama nimesikia sauti ya mwanaume chumbani kwako? Jesse akamjibu, huyo ni Dr. Ayo, lakini usije ukanifikiria vibaya. Mara Dr. Ayo akawa kama amepigwa na shoti vile baada ya kumcheki Jesse alivyopendeza. Aisee, kelele zangu hazija kusumbua kweli? Sasa Jesse akajua kabisa kwamba dokta anamwangalia sana. Vipi, kuna shida? No, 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 umependeza sana. Tunawaona sasa wakiwa wamefika dukani kununua simu. Wakati wananunua simu, wakapata nafasi ya kupiga stori mbili tatu hivi, na hapo Jesse akaanza kufunguka taratibu. Baada ya hapo wakaenda zao kwenye mgahawa fulani hivi kwa ajili ya kupata lunch, na hapo waliweza kuzungumza mambo mengi sana. Imutinia kama kawaida yake anavuta sigara, akawa anaongelea kazi zake anazofanya huko London, kama vile kufanya kazi na Vogue. Basi hapo daktari akawa anamwambia hajui lolote kuhusu Vogue. Jesse akawa anamcheka kichizi yani. Daktari akamwambia mama yako anauza shanga kwa watu wakubwa sana, si ndio? Sasa kwa nini na wewe usichukue ukaenda kuzitumia kwenye masuala yako ya fashion huko Uingereza? Jesse akamwambia sijawahi kupendezwa na kazi ya mitindo anayofanyaga mama. Mimi ni mmoja kati ya wanamitindo maarufu sana Uingereza. Ona sasa, mimi ni mwanamtindo mkubwa sana tena wa kimataifa. Mama je? Basi hapa wakawa wanafurahia kwa pamoja. Daktari ikabidi abadilishe mada sasa. Akamuuliza Jesse, nini kilitokea kati yako wewe na mama yako? Jesse akabaki kimya. Daktari akamwambia okay, kama hujisikii kuongea basi. Lakini Jesse alianza kumsimulia dokta mwanzo mwisho. Sasa kumbe baba yake Jesse aliweza kumwacha mke wake wakati Jesse akiwa na miaka 4 hivi au 5, na hilo jambo liliacha kovu kubwa sana kwenye moyo wa mama yake. Mama yake alishaanza kukata tamaa juu ya kumlea Jesse peke yake, maana ilikuwa ni kitu ambacho hakukizoea kabisa yani. Na baada ya Jesse kufikisha miaka 9, baba yake alifariki. So mama yake aliendelea kumlea Jesse peke yake, na mara nyingi mama yake alikuwa akisema kwamba hataki mwanaye aje kuwa na mwisho kama wake. Dokta akauliza unamaanisha nini? Jesse akawa anasema mama yake alimzaa wakati akiwa na miaka 17. Jesse anasema mama yake alimpeleka kwenye shule za private kwa sababu alikuwa akitamani sana kumuona mwanaye akifanikiwa katika maisha. Sasa tatizo lilianza alipofikisha umri wa miaka 18. Kukatokea watu wengi sana ambao walikuwa wakitengeneza shanga kama mama yake. Hivyo kwenye biashara kukawa na ushindani. Mama yake akawa hapati pesa kwa wingi kama alivyokuwa akipata mwanzo, na mama hakutaka mwanaye asome vyuo vya kawaida, na wakati huo hana mkwanja kabisa wa kumpeleka binti yake chuo kikuu. Kwa hiyo Jesse alilazimika kumsaidia mama yake katika biashara yake. Ngoja nikurudishe nyuma tena ili uweze kuelewa kwa vitendo. Hapa tunamwona bi mkubwa akiwa na furaha sana kwa kumuona binti yake akiwafundisha watoto kusoma na kuandika hapo mtaani, huku yeye akitoka zake kwenye kurandaranda kwa ajili ya kutembeza biashara zake. Kwa hiyo kuna kipindi mambo yakachenji sana. Sasa Kwa bahati nzuri kaka wa baba yake ambaye ndo baba mkubwa wa Jesse aliamua kuwasaidia, lakini mama yake alikataa kupokea huo msaada. Baba mkubwa anasema yani hawa watoto wa kike katika umri kama huu ni wa kuwawekea msingi mzuri mapema sana. Basi Mwetini akaitwa akaja. Baba mkubwa akaanza kuongea, nimeongea na mama yako hapa, nataka nikusaidie ukasome nje ya nchi, pia nitakulipia ada na gharama zote za usafiri, kwa hiyo wewe ndio mwenye maamuzi. Imutinia alikuwa na furaha sana, lakini cha ajabu mama alichukia sana na aliukataa huo msaada kabisa. Basi baba mkubwa wa Jess akaamka ile sepe zake. Sasa hapo tunamuona mama akiongea na baba yake mkubwa, akawa anamwambia mama Jess, sasa kama wewe hautaki huu msaada, acha basi mimi nimsaidie mtoto, maana huyu Imutinia namchukulia kama mwanangu kabisa. Lakini bi mkubwa akakataa na akamsonya. Imutinia alijaribu kuongea na mama yake sana ili mradi tu aweze kukubali huo msaada, maana alikuwa akitamani sana kwenda huko London kusoma. Bi mkubwa aliwaka sana, Imutinia usinichefue, una uhakika baba yako mkubwa atalipa ada mpaka umalize? Kwa hiyo kwa sasa ndo amejua kama wewe ni mwanae eh? Mpumbavu mkubwa wewe. Mama alimwagia binti yake maneno ya kutosha baada ya baba yake mkubwa huyo Patrick kutaka kuwasaidia. Nimekuambia hautaenda shule. Basi Jesse akataka kumsaidia mama yake kazi pale. Mama akagoma, emtoka hapa. Yaani hiyo siku kila kitu kiliharibika. Imutinia hakuwa na jambo la kufanya mbele ya mama yake ambalo huenda angemwelewa. Yaani we mtoto, kula yako juu yangu, kulala kwako ni juu yangu, bado haujajiweza. Hivi unataka kuniua wewe? Haya nimalize kabisa, emtoka hapa. Hapa Jesse anasema huo ulikuwa mwanzo tu. Kiukweli bi mkubwa alinichanganya sana, hasa wakati alipomuona Gabriel. Dokta akauliza Gabriel, sasa hapa tuwe makini, ndo anamzungumzia Gabriel sasa. Jesse anasema Gabriel alikuwa mpenzi wangu, yani ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Hapa tunamwona Gabriel sasa bishoa watu, alikuwa anaenda kumcheki mchumba wake. Mara bi mkubwa huyo, we nani? Unataka nini hapa? Akamsalimia mama, shikamoo. Nimekuja kumfuata mpenzi wangu. Mama anauliza mpenzi wako ni nani? Jamaa akaanza kutiririka, ni mrembo fulani hivi mwenye ngozi ya kuvutia, mrembo kiasi, alafu ana nywele fupi fupi hivi kama bonge la dada. Sio Imutinia huyo? Mwamba akaitikia yes yes. Mama akamwambia emsepa. Mara ghafla Imutinia huyo, oh baby, akamrukia mchizi.
Yaani huyu mtoto bwana, sijui hata amepewa nini na huyu kijana.
Mama aelewi elewi, akaona bora sepe zake. Mchizi alikuwa amemletea zawadi ya mkufu mpenzi wake. Unajua mimi nakupenda sana. Akatoa simu yake na kumpiga piga picha pale, na huku kwa mbali mama yake anamwangalia tu. Na hisi hapa bi mkubwa alikuwa akisema, yani natumia gharama zangu kumpambania mwanangu, alafu vijana wa hovyo kabisa wanataka kumharibia maisha yake. Akamuita Imutinia. Yani haya yanayotokea hapa yapo sana kwenye jamii zetu. Siku moja Imutinia akarudi nyumbani usiku. Mama akamuuliza, Imutinia, ulikuwa wapi? Akatabasamu na kumjibu, nilikuwa klabu na Gabriel, tulienda kusherehekea Valentine.
Da, binti amemjibu kirahisi sana bi mkubwa.
Eh? Imutinia, Imutinia, Imutinia. Mama akamuuliza, nimekuita mara ngapi? Mara tatu mama. Mama akamuuliza tena, wewe bado ni bikira? Yaani hilo ni swali gumu sana kwa mabinti wengi wa mjini. Yaani hata miaka 20 haujafikisha, lakini tayari ushaanza kuwatanulia mapaja wanaume. Hujisikia aibu au unajiuza wewe? Imutinia akasema hapana, Gabriel si kama wanaume wengine mama. Mama akamcheka kwa kejeli. Kwa hiyo nataka kuniambia mna mapenzi ya kweli, sio? Mwanangu unajidanganya. Kwa hiyo kwa sababu anakupandisha tu kwenye gari lake na wewe ndio unaona anakupenda sana. Unamjua vizuri wewe, unajua kazi yake au hata familia yake tu. Sikiliza nikwambie mwanangu, huyu anahitaji kitu kimoja tu kutoka kwako, na akikipata ataondoka, na wewe utabaki tu kuwa single mother. Utapoteza future yako mwanangu, utakuwa mzigo kwenye hii familia. Hapo hapo Imutinia akamjibu mama yake na kumwambia, wewe una wivu sana kwa sababu umeniona mimi nafurahia maisha. Mama akawaka sana, unamwambia nani maneno hayo? Bi mkubwa alikasirika kichizi yani, akampiga sana mwanaye. Wewe ni kahaba, hufanani na mimi kabisa. Nenda ukaulize familia ya baba yako. Baba yako alinioa nikiwa bikira kabisa, haupo kama mimi wewe, kahaba mkubwa wewe. Imutinia akaondoka nyumbani usiku ule ule na kwenda kwa Gabriel. Alivyofika Gabriel akamfariji, akamtuliza tuliza pale. He, siwaoni watu tena, naona nguo tu hapa. Sasa sijui ni kipi kilifuata baada ya hapo, lakini hivyo ndivyo mimba ilivyopatikana. Hali ya mama ikaanza kuwa mbaya. Bi mkubwa akaanza kuwaambia majirani zake juu ya kile alichokifanya binti yake. Sasa basi habari ikatapakaa mtaani kote. Kiukweli majirani walimchamba sana, umemtia aibu sana mama yako. Sasa Gabriel alipogundua kuwa Imutinia ana mimba hakupaniki wala nini, badala yake alimwomba amuoe kabisa.
Sasa hapa tunamuona Gabriel na marafiki zake wakiingia nyumbani kwa kina Imutinia ili kumchukua mke, na huku akiwa ameshika zao mbuzi. Walikuwa wakiimba na kucheza kichizi yani. Mama akatokea na rungu akawatimua, yani wote walitawanyika mbio na mbuzi kasepo upande wake Mama aliwafukuza na bado kidogo tu agongwe na gari.
na watu upande wao.
Sasa hapa sijui bi mkubwa alikuwa akijiona Rambo au vipi. Sasa ili kuepuka matatizo zaidi, mama Imutinia aliamua kusafiri kwenda zake Lagos kwa sababu aliona bora akubali tu huo msaada aliyotaka kutoa uwe baba mkubwa wa Jesse ambaye ni Patrick. Sasa mbona mama anakataa msaada? Msaada una nini? Kumbuka aliwaambia uamuzi upo juu yao.
Kwa hiyo wakubali au wakatae ni wao tu.
Wakati akiwa ameenda zake Lagos, Gabriel naye akaingia mpaka home kwa kina Imutinia.
Yaani huyu mchizi ana confidence kama yote. Sidhani kama akili yake inajiendesha yenyewe. Maana yupo kwa kina Imutinia lakini anajiachia hatari, yaani kama vile amekubalika.
Alipofika hapo akajiachia kana kwamba yupo geto kwake. Mama akaingia ghafla kutoka Lagos. Mama umerudi? Shikamo, shikamo. Mama akatupa begi lake chini, akaenda moja kwa moja mpaka dirishani. Akaanza kupiga kelele. James, kuna mwizi ndani anataka kumteka binti yangu. Njoo na silaha.
Dama kweli bi mkubwa alikuwa akimchukia sana Gabriel.
Gabriel akachomoka resi sana, lakini wakamkamata nje aisee. Yaani alitembezewa kichapo, ona anavyomtandika sasa. Akajitahidi kukimbia kuokoa maisha yake, huku mama akamgeukia Imutinia sasa na kumvuta mpaka ndani kwa nguvu. Sasa wakati Gabriel akiwa njiani kurudi nyumbani kwao baada ya kupokea kichapo kutoka kwa kina Jesse, huwezi amini alipata ajali mbaya sana ya gari. Sasa Imutinia alipoenda kumtembelea hospitalini, Gabriel akamfukuza bwana. Akawa anamwambia, wewe na mama yako ni wachawi, ondoka hapa, sitaki kuwa na wewe tena, sikupendi.
Mwamba akaona bora ajiweke pembeni bwana.
Basi huo ndo ukawa mwisho wa kuonana kati ya Imutinia na Gabriel. Daktari akamwambia Jesse, emkatisha hiyo story. Kumbe hata yeye mwenyewe wakati anaisikiliza ilikuwa ikimuumiza sana. Okay, ngoja nikuagizie chakula. Jesse akamwambia hapana, ngoja niendelee kukuelezea sasa. Huwezi amini sikula kwa siku kadhaa. Yaani Gabriel alikuwa kila kitu kwangu. Basi baada ya hapo Jesse akawa ni mtu wa kuumwa tu. Alikuwa hali kwa sababu hakumwamini tena mama yake. Yaani alikataa kula, kunywa, chochote kile ambacho kilikuwa kinatoka kwenye ile nyumba alikikataa. Yaani alikaa na njaa mpaka kuna siku akaishiwa nguvu kabisa. Hapa tunamuona ameshika tumbo anaugulia maumivu. Kumbe sasa mama yake alikuwa amempa dawa bwana, na lisali moja baadaye akaanza kupata maumivu makali sana ya tumbo. Lakini wakati huo mama yake alikuwa amekaa pembeni tu huku akimtazama namna anavyoumia tu mwanae. Na sasa kumbe dawa aliyokuwa amempa ilikuwa ni ya kutoa mimba. Na baadaye alipofika Uingereza aligundua kuwa ile mimba iliyotoka ilimpelekea kuwa tasa, yaani hawezi kuzaa tena. Hiyo ndiyo sababu alianza kuvuta sigara, pombe na vitu vingine kama hivyo kwa ajili tu ya kujituliza. Dr. Ayo akamwambia asiwe anavuta sigara. Basi walipotoka hapo akawa anamrudisha hotelini. Dr. Ayo akamwambia pamoja na hayo aliyopitia ni vyema ukamsamehe mama yako. Imutinia akasema nilirudi Nigeria kuzika tu na si vinginevyo, lakini nashangaa mpaka sasa nimekaa huku. Daktari akasema hata kama usingerudi, kama mama yako angekufa bado tungemzika tu. Kisha daktari akamwambia tena, lakini kama bado utakuwa moyoni mwako umeweka kinyongo, basi utateseka maisha yako yote. Kuna nafasi ya kuruhusu upendo juu yake. Basi kauli ya daktari ilimgusa sana Jesse, na alijua kabisa kwamba Jesse alikuwa ameathiriwa kisaikolojia. Akamwambia, na kuomba umsamehe mama ili muweze kuishi kwa amani. Ni vile tu mama yako alikuwa akitamani maisha yako ya baadaye yawe mazuri, lakini ndio hivyo tena, njia aliyoitumia kukurekebisha kwa upande mwingine haikuwa sahihi, ila naomba umsamehe. Na asubuhi iliyofuata Jesse akaamua kuhamia tena nyumbani, na wakati huo mama yake alikuwa kanisani akiomba na kutubu dhambi zake. Yaani hii sehemu katika hii movie ina hisia za kipekee sana. Hapa tunamwona mama akiomba akilia. Hapa anasema ni miaka 18 sasa imepita tangu nilipoomba na kutubu. Anatubu maana amefanya ukatili wa hali ya juu kwa binti yake, kwa sababu alimtoa mimba, alikuwa akimwonyeshea chuki, kumtupia matusi. Yaani bi mkubwa alikiri unyama wote ambao alishawahi kuufanya kisha akatubu. Wakati huo huo tunamwona Jesse akiwa anapitia picha za zamani za familia yake. Alikuwa akikumbuka namna walivyokuwa wakiishi kwa upendo, jinsi mama alivyomlea, jinsi alivyokuwa anamuonyesha sapoti kwenye masomo. Yaani alikumbuka hadi kipindi cha maumivu yake ya kwanza kabisa ya hedhi. Mama naye alikuwa akiomba huku akiwa ameshikilia picha ya binti yake Imutinia.
Sasa tunaona Imutinia amevaa nguo za mama yake akijiangalia kwenye kioo. Yaani ni wazi kwamba nafsi yake yeye mwenyewe imeshaanza kuwa na amani juu ya mama yake. Hii sasa ndiyo nguvu ya maombi. Hapo hapo mama naye anaingia na anamshuhudia binti yake akiwa amevaa nguo zake. Akajua Mungu amesikia maombi yake. Mara akatupa begi chini, akamfuata taratibu na kumkumbatia kwa nyuma. Basi wote wakalia sana. Mama akaanza kuimba, you are my child, nimekubeba tumboni mwangu miezi 9. You are my child, Imutinia mwanangu. Basi vilio vikaanza kutanda. Jesse analia na mama analia. Ama kweli Mungu husikia na kujibu maombi yetu. Basi wote wakawa wanalia pale. Imutinia akasema, nimekusamee mama yangu. Akamgeukia mama yake, kila kitu kiko sawa, sina kinyongo tena. Basi bi mkubwa haamini, maana alisubiri hii moment kwa muda mrefu sana. Wakaweka tofauti zao pembeni, wakaanza kuishi kwa furaha tena. Siku kadhaa baadaye tunamwona Imutinia akimsuka mama yake nywele, huku dokta yao akiwa anakula pale. Wote walikuwa na furaha sana. Bi mkubwa akarudisha tabasamu lake tena kama ilivyokuwa mwanzo. Basi siku moja akiwa anasubiria kuweza kupata pasipoti mpya, alikuwa amekaa na watoto wa mtaani kwa ajili ya kuwafundisha kisha kuwapa zawadi. Basi yule mtoto ambaye alimtazama na kutabasamu akamletea kitabu chake pale. Unajua nini? Huwezi amini. Jesse akakifungua kile kitabu na ndani yake kulikuwa na ile pasipoti yake bwana. Kumbe sasa pasipoti ilikuwa imeanguka chini, na ilikuwa ni ile siku ambayo alikuwa ametoka nje kwenda kuvuta sigara, na huyo mtoto aliiona na akaichukua na akaihifadhi. Basi akampigia rafiki yake chapu, ana huwezi kuamini nimeiona pasipoti yangu. Hata mwenzake alifurahi sana. Sasa usiku huo mama alikuwa akimfundisha Jesse namna ya kutengeneza shanga kwa mitindo mipya. Yaani uhusiano wa mama na binti yake ukarejea kama mwanzo. Unamkumbuka yule binti aliyekuja kununua shanga kwa ajili ya harusi? Basi Imutinia na mama yake waliweza kuhudhuria harusi yake pamoja. Ingawa mama alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa na furaha kwa sababu walikuwa wameshapatana na binti yake. I say hii ni moment aliyokuwa akiitamani sana itokee hata sekunde 5 tu. Basi hiyo harusi ilikuwa sio ya kitoto. Imutinia alimpigia video call rafiki yake na kumuonyesha namna anavyoenjoy. Akamtambulisha rasmi pale Dr. Ayo. Wakati wakiwa wanaongea kwa video call, ghafla mama yake akaanguka bwana. Basi wakamkimbiza na kumpeleka nyumbani, na Dr. Ayo akamchoma sindano bi mkubwa ili kujaribu kuona kama atazinduka au la. Usiku huo Dr. Ayo akamwambia Imutinia ukweli wa kushangaza. Yaani kilikuwa ni kitu ambacho hakuwahi kusikia maishani mwake. Basi bwana daktari akamwambia, siku moja alipokuwa akimtibu mama yake, alimsikia mama akiongea na mtu kwa simu. Alikuwa akimtukana sana mwanaume huyo. Alikuwa akimwambia, wewe ni bure tu, badala ya kunisaidia kwa moyo na kuendelea kunipa heshima, unataka kulala na mimi ndio umsaidie mwanangu. Na sasa nimekuwa nikikuomba msaada niweze kwenda London kumfuata mwanangu, lakini bado pia unataka kulala na mimi tena. Patrick, yani ni bora nife au niende sokoni kuombaomba kuliko kukupa mwili wangu tena. Wewe sio Mungu Patrick, wewe sio Mungu. Nimejutia sana kuolewa kwenye ukoo wenu. Yaani nimejutia mpaka kuzaa mtoto katika ukoo wenu. Wewe si Mungu Patrick, wewe si Mungu. Mama alikuwa akimsema mwanaume huyo kwa hasira sana. Na ikumbukwe huyo Patrick ni shemeji yake, yaani ni ndugu aliyekuwa mume wake. Daktari alikuwa akisikia kila kitu, lakini kwa wakati huo hakumwambia Jesse chochote. Na hiyo ni kwa sababu hakujua huyo mwanaume alikuwa ni nani kwa Jesse. Lakini aliposikia yale Jesse aliyopitia pale mgawani siku ile, ndipo aligundua kwamba Patrick ndiye huyo alikuwa akimzungumzia mama yake. Sasa ukweli ukawa wazi, maumivu na majuto yote yalitokana na mama kulazimika kuuza mwili wake ili mradi tu binti yake aweze kupata ada ya shule. Da, kama unakumbuka ile siku ambayo alimkuta binti yake akiwa na mchumba wake Gabriel pale sebleni, basi ilikuwa bi mkubwa ametoka kwa Patrick, na ndio maana bi mkubwa alikasirika sana Imutinia alipokuwa anataka kufuata njia yake. Basi bwana Imutinia alishtuka sana baada ya kusikia hayo. Yaani mama ambaye alifikiri kuwa ni mchawi, kumbe alijitoa muhanga kwa ajili yake. So mchungaji alikuja pale kwa ajili ya kumuongoza sala ya toba kabla hajakata roho. Basi baada ya mchungaji kuondoka tu, Imutinia akawa anamwambia mama yake, sikujua kama mama ulijitoa muhanga ili niweze kuwa na maisha mazuri. Samahani sana mama kwa maumivu niliyosababisha kwako. Nataka nikuambie asante sana. Asante kwa kuwa mama bora kuliko wote duniani. Nakupenda sana mama,
na utakuwa kwenye moyo wangu siku zote za maisha yangu.
Maneno hayo yalimfanya mama atabasamu.
Baada ya kutabasamu, bi mkubwa akavuta pumzi mpaka Jesse akaingiwa na uoga.
Baada ya hapo akamwita jina lake Imutinia. Huwezi amini, baada ya hapo mama akafariki. Imutinia alilia sana, alimzika mama kwa heshima kubwa mno. Basi waliweza kumzika yule mama pale pale nyumbani kwao. Baada ya mazishi akarudi zake ndani kukusanya mizigo yake kwa ajili ya kusafiri kurudi London. Akamwona Gabriel, na kumbe mwamba alikuwa dereva bodaboda bwana. Na hapo tunamwona alikuwa akibishana na abiria wake kuhusu chenji. Basi akaondoka zake kuelekea London. Akiwa huko London, tunamwona Akining'iniza picha ya mama yake ukutani, huku picha ikimwonyesha bi mkubwa akiwa anatabasamu usoni. Hii movie bwana inafundisha mambo makubwa kuhusu upendo wa mama, nguvu ya maombi, msamaha na kujitoa kusaidia. Unaweza kuniambia kwa upande wako umejifunza nini? Tuandikie maoni yako ili wengine pia waweze kujifunza, na pia usisahau kutuambia nani mwenye makosa. Asante kwa kutazama. Mimi ni mchizi wako Aiko na hii ni Mentalix Recap. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata recap zetu kila tunapozipakia. See you next time.